Kwa watu wa Shiru kunikaribisha. Niko na furaha tele kukaribishwa na viongozi wa Shiru na wazee wa Shiru na wazazi wa Shiru na wanafunzi wa Shiru pamoja na vijana. Nimesema asante sana. Mimi natoka Sabatia, naitwa Alfred Agoi, na mimi rafiki wenu wa karibu, na nimekuwa rafiki wa viongozi wenu kwa siku mingi. Tumekuwa tukifanya kazi kwa siku mingi na viongozi wenu. Tukiingia bunge mwaka 2013 nilikuja kuanzisha shule ya primary hapo chini, sikumbuki ni gani. Na tangu siku hiyo mimi nimekuwa karibu na viongozi wenu na ninapenda maendeleo, na sana sana napenda elimu, maendeleo ya elimu, kwa sababu sisi watu wa Vihiga hatuna lolote, hatuna mashamba kubwa, hatuna factories ya kuweka vijana wetu, hatuna madini ya kulima, hatuna chochote. Ile silaha tuko nayo ni kupeleka watoto wetu shule, kuwapatia mafunzo bora na kuwapatia ile skills itawezesha wakienda huko nje wanapata kazi nzuri, ili wakipata pesa wanatumia na kidogo wanatuletea kama sisi hapa Vihiga tunatumia. Na hiyo ndio tuendelea kufanya, na kwa hivyo ni vizuri sisi tuendelee kuimarisha shule zetu na kupatia watoto wetu, wanafunzi wetu elimu bora. Na mimi nataka kusema wanafunzi, munaona hapa watoto, vijana, wamama, walimu na viongozi wamekaa mpaka kupita saa 12 ya jioni kuwafanyia harambee kwa sababu mnapendwa. Na kwa sababu mnapendwa, tunataka tu jambo moja kutoka kwa nyinyi. Tunataka discipline kutoka kwa wanafunzi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tunataka tuone matokeo mema.
Na katika hiyo hali, maendeleo ndio sisi tunataka katika sehemu hii. Maneno ya siasa, Mheshimiwa Goiwe umekuja hapa na nilikuambia juzi, iko watu wengine hata unasikia siasa wanalalamika, wanasema ati sisi hatutaki Musalia. Sisi hatuna shida na Musalia.
Na tumeona shida mingi. Gavana wa kwanza alikuwa na mambo yake akatoka, gavana wa pili amefanya yake, na tumeona kwa miaka 9 yote Vihiga County imerudi nyuma sana. Counties ziko na competition, na hata ukitembea kutoka Nairobi, utoke Nairobi County ukuje Nakuru County, upite Kericho County, ukuje Kisumu County, unaona kila kitu inang'ara. Lakini ukifika hapo Kibaswa unaingia Vihiga County, unaona tofauti, tunakaa hatujaendelea mbele hata kidogo. Na ukipita uende Kakamega unaona maendeleo, ukipita uende Kaimosi, ukipita Kaimosi uende Kapsabet, maendeleo. Kwa hivyo tuko na shida hapa Vihiga, na hii shida ya Vihiga County tunajua wote. Ukiangalia saa hii maji inapita hapa, lakini bado watu wetu wanaenda mtoni. Wamama wetu haiwezekani, takana nyinyi mkuwe na maji katika boma zenu. Kweli ama urongo? Ukienda mahospitali unapata hakuna madawa, hakuna daktari. Ukienda kuangalia mambo ya mabarabara, saa hii Mheshimiwa Butia alikuwa amesema barabara ilikuwa mbaya, Ndeda alisema alitengeneza. Kuna zingine za county government mbaya hata kuliko hizo, na pesa zinapewa kutengeneza hizo barabara. Zitakana tuulize zinaenda wapi? Ukienda kwa mambo ya ukulima, mpaka saa hii chakula inatoka huku inaingia hapa, chakula inatoka Nyandarua, chakula inatoka Kisii, na tuko na uwezo wa kujilisha kama wana Vihiga. Ukienda kwa vijana wetu hapa, tunasomesha vijana, wakimaliza shule wanarudi kukaa na wewe kwa nyumba kwa sababu hakuna ajira ama hakuna biashara. Na uzo ukienda huko Mpale unapata Wenye wanapewa hizo kazi ni watu wa kabila zingine, sio vijana wetu. Hiyo lazima tukomeshe, si namna hivyo? Kwa hivyo tuko na mpango ya kutengeneza Vihiga County iendelee mbele, na naomba nyinyi kupitia kwenyu msikilize ombi langu, ikifika 2022 munisaidie nipate nafasi ya kuwafanyia kazi, na mimi nitafanya kazi na viongozi wote. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Beru, nataka kushukuru Mheshimiwa Butia, nataka kushukuru Mheshimiwa Kaisha na viongozi wengine wote. Tumeshikana mikono wote, Evans na wengine wote hata Mheshimiwa Ndeda.